Ladha ya Mapishi imeletwa kwako na Hass Petroleum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha mapishi. Kwa majina ni Ahmed Omar kutoka Medi Dishes. Naam, kwa leo tutawatayarishia kamba wa nazi na wali. Tutapitia zile ingredients ambazo tutatumia leo. Of course tuko na mchele ambao tutapika wali wetu. Then tuko na mafuta yetu ambao tutatumia both kwa upande wa kutayarisha wali wetu na kwa upande wa kamba wetu. Then tukija katika ingredients za prawns, tuko na prawns wetu ambao ni kamba wetu, wengine wanaita shrimp, lakini shrimps ni wale wadogo kabisa, alafu prawns wakubwa kidogo. So tuko na prawns wetu, tuko na tomatoes ambazo tumezikata in dices, tuko na tomato paste. Aya, tuko na nazi aina mbili, tuko na nazi ambayo ni light, alafu tuko na cream. Light tutatumia wakati tunaanza mapishi yetu, wakati wanachemkia nao. Then wakati wa mwisho mwisho tutamalizia na ile mzito ambayo ni cream ambayo tutamalizia katika kuweka katika tukimalizia yale mapishi ya kamba mwisho mwisho. Then katika ingredients zingine bado tuko na vitunguu, tuko na pilipili hoho, tuko na dania pande ya majani na tuko na stem za dania ambazo zinatumika katika muda tofauti tofauti. Tutaweza kuona muda ambao unatumika hicho, muda ambao yale majani ya dania yanatumika na muda ambao ile stem ya dania inatumika. Tuko na paprika, bado tuko na manjano yetu turmeric, tuko na kitunguu saumu ambacho tumekimince na bado tuko na lemon. Naam, wacha utaona kwamba wako na vichwa na zile scale zake, magamba yake. So kwa matayarisho ya kamba wetu ni kwamba tutaanza na kuwakata kichwa kile chake utakitoa, then uweze kutoa yale magamba yake, zile scales kwa upande wa nyuma. Then kifikia hapo kuna huu upande wa nyuma, unaweza kwa upande wa mgongo, yani ule kamba unaweza kumkata kidogo kama slit it, alafu utapata kuna utumbo wake ambao kwa pale unaweza kuvuta utoe, ambapo pia bado utapata kuna watu wengine pengine wao wanapenda kupika na ule utumbo wake, wengine hawapendi kupika na utumbo wake, sababu utumbo huwa unaleta ile harufu ambayo kidogo wengine huwa hawaiwezi, so ni vizuri ukiweza kuwatoa. Na tuingie katika matayarisho yetu ya kamba, alafu baadaye tutaweza kutayarisha ule wali wetu. Tutaanza na kuchanganya wale kamba wetu na pate zile spices ambazo tunatumia ili waweze kushika zile spices mpaka ndani, ndio by the time tukiwarusha katika ile paste yenye tumetengeneza, ili wao wamekolea kushika yale madawa yetu. Tutaanza na turmeric yetu, tuweke turmeric, niweke paprika, weka chumvi, salt to taste. Baadaye tuweze kukamulia limau, tuweze kuwachanganya. Pengine tungekuwa pia bado kuna wenye wangependa kutumia kitu kama black pepper, sababu huwa inasaidia katika kupunguza ile, pengine kwa wale ambao hawataki ile strong smell ya prawns, ama pengine katika any seafood wanaweka black pepper na saumu. Sisi tutatumia katika paste, ndio baadaye tutaweka kamba yetu baada katika ile paste yetu. Kia hapo kamba yetu tumeshachanganya na madawa, so tutaweza kuweka kando. Pia pengine kuna wenye wangetaka kuweka saumu ama black pepper at this point, but kwa leo kwa vile tunatengeneza hatutatumia black pepper, lakini saumu yetu tutatumia katika paste yetu. So tutaweka kando, tuhakikishe Jiko letu tuweze kuweka mafuta yaanze kushika moto. Tutaacha mafuta yetu yaweze kushika moto, tuweke kitunguu chetu tuanze kukaranga. Na mafuta yetu yameshika moto, so tutaweka kitunguu. Ukiangalia nimetumia kitunguu kimoja kizima, huwa napenda kitunguu sana. Katika vitu ambavyo napenda ni kitunguu na kitunguu maji na kitunguu saumu. Ni baadhi ya zile viungo ambavyo vinaleta ladha katika kile chakula. Tumeweka kitunguu chetu, tuache kipige brown kidogo. Kitunguu kinapopata ile color ya golden brown ndio huwa kinaleta ladha nzuri katika chakula chetu. Pengine mtu anaweza uliza kwa nini hukutumia black pepper. Pengine mtu anaweza uliza pengine kwa nini hukutumia black pepper katika mapishi haya ya seafood, ambapo black pepper katika vyakula vya baharini vingi huwa inatumika. Hatujatumia black pepper sababu tutatumia nazi. So hatujataka kuifanya kuwe so spicy mpaka iweze kupunguza ile taste ya nazi. That's why tumetumia paprika na turmeric peke yake, na zile zingine ni kitunguu saumu na kitunguu maji. Unaona kiko karibu kuanza ku brown, so kabla ki brown kabisa tutaanza kuweka ile miti yetu ya dania. Kumbuka tuko na dania part mbili, tuko na part ya miti na tuko na part ya majani, the stem part and the leaf parts. So tumeweka hiyo, tumeweka pilipili hoho yetu, ile pilipili bofu, tutaweka na kitunguu saumu, tutabakisha kingine ambacho tutakiweka baadaye. So tutakoroga kidogo, baadaye tutaongezea manjano kidogo ili ipate kupatia rangi nzuri kile chakula chetu. Tuweze kukoroga. Ukiweka manjano kwanza kabla uweke nyanya, huwa inapata kushika na kuweka ile rangi katika zile chakula chetu. So kabla uweke tomato, that is, unaweka ile turmeric, manjano yetu ndio ipate kuiva na kuweka rangi nzuri katika kile chakula. Tutaipatia muda kidogo zipate kuiva na zipate kupatia harufu. Pengine mtu anaweza uliza mbona umeweka miti ya dania na sio dania ile pati ya majani. Miti ya dania ukikanga ile wakati unapika ile paste yako, either ni sauce ama ni chakula kingine, ukiweka miti ya dania wakati unakaanga kile kitunguu, kinapata ile miti haiungui, inapata kuiva na kile kitunguu kinaweka harufu nzuri. Ukiweka majani mwanzo mwanzo ya dania yataungua, sababu majani ni mepesi, ile harufu itakuja kupungua katika dakika za mwisho mwisho, ama itaweka harufu, itapotea ile harufu ya dania yani katika ule mchuzi wako. That's why tumeanza na stemmy part. Hata ukiangalia pilipili bofu yetu tumeweka kidogo ili ipate kuweka harufu, alafu baadaye mwisho mwisho tena tutaweka wakati wa kumalizia. Naona kitunguu chetu kimeweza kupata rangi ile ya golden brown. Tutaweka tomato zetu, tuvikoroge kidogo, then baadaye tutapunguza moto. Tumepunguza moto katika ile sufuria yetu, tukaweza kufunikia kwa sababu zile tomato zetu zipate kulainika na ziive vizuri. Kama tulivyosema ni kwamba tomato siku hizi saa zingine utapata kwamba unapoikaanga saa zingine huwa haiivi mpaka kiwango kile ambapo inavurugika. Utaipata inaacha madonge madonge. Kuna sababu mbili ambazo tunataka kuivisha iwe vile. Kitu cha kwanza ni appearance ya kile chakula, kisiwe na zile tomato za madonge madonge. Kitu cha pili, ile tomato yako inapoiva mpaka ivurugike iwe paste kabisa, inaweka ladha nzuri kuliko ikiwa madonge madonge. Na pia kuna kitu kingine, ikiwa madonge huwa inachangia katika chakula chako kuharibika kwa haraka.
Sababu haijaiva vizuri. Kile kiini ndani ndio pale part ya kiini ya ile nyanya ambayo iliyobaki katika kile chakula kuiva ndio source ya mahali ambapo kile chakula kitaanza kuharibikia. Naanza kushika, unaweza maji kidogo, then urudi funikie ndio zile zipate kuiva kwa vizuri. Tomato zetu tumeziwekea maji kidogo, tukapunguzia moto, tuzifunikie. Alafu wakati zitakapolainika kidogo tutaweza kuongezea chumvi, sababu chumvi inasaidia kusaidia zile nyanya kuiva na kuvurugika. Na pengine another hint, kuna wengine huwa wanapenda wale kamba wao kabla waweke katika ile paste waweze kuwa fry kidogo, wanakuwa more tasty, lakini leo hatutawa fry, tutaweka wakati tumekausha zile paste yetu, tutaweka ndani waive na ile paste, wakauke na ile paste, washike utamu wa ile paste ndani, ndio baadaye tuweze kuweka nazi wachemke nao. Tutakapowakausha tukiweka pale ndani wakiwa wamekauka sana, ukiweka ile nazi tutapata papo zile nazi kwamba ingie ishike katika wale kamba wetu. Wacha tuangalie tomato zetu kama zimelainika ili tuweze kuendelea na the procedure. So umeona ziko karibu kulainika, tutaongezea chumvi. Kumbuka katika prawns zetu tulikuwa tumeweka chumvi, so hatutaki chumvi nyingi sana, tunataka tu kuweka chumvi kiasi ambayo itasaidia pia kuivisha zile tomato zetu. Sheka chumvi, tumalizie na kile kitunguu saumu garlic ambayo ilikuwa imebaki. Hii itasaidia pia kuweka punguza ile harufu katika wale kamba wetu ambao tutaweka baadaye. Then kabla tutakoroga kidogo, kwa vile tomato ziko karibu kuiva, tutaweka tomato paste yetu. Sasa tuweze kukoroga ule mchanganyiko ili ile tomato paste yetu pia ipate kuiva. Wakati maji yatakapokauka kabisa, ndio tutaweza kuweka wale kamba wetu wapate kuiva. Kumbuke wale kamba ukiweka huwa wako na tendency ya kutoa kama maji yake yale. Sasa yale maji ndio tutakausha pamoja na hizi tomato zetu. Tutachukua kamba tuweze kumwaga kwa hapo juu kwanza. Tuache waive na lile rojo kwa upande wa kwanza. Tutawafunikia kidogo kwa muda kama dakika 3 ndio wapate kuiva mpaka ndani. Tumepunguzia moto. Na dakika 3 zimeisha, acha tufungue wale kamba wetu tuone wanavyoendelea. Ukiweza kuona utaona kwamba mpaka ile rangi imeanza kubadilika ya wale kamba wetu, imeanza kuchukua rangi nyingine, ambapo ni dalili nzuri kuonesha wanaiva mpaka ndani. Tutaongezea moto then tuweke yale matusha yetu. Kumbuka matusha ni the lighter part ya nazi, ile the creamy part tutaweka dakika za mwisho mwisho. Ukumbuke kwamba the creamy part ya nazi haifai kuchemka sana. Reason ni kwamba ikichemka sana inapoteza ile taste ya ile utamu wa nazi na inaanza kuweka taste nyingine, utasikia ni kama sawa na mafuta nazi, ambapo let's say kwa mtu ambaye ako na heartburn, yani kiungulia, ukila baadaye utaanza kusikia kile kiungulia kinakupiga, sababu ile nazi imeweza kuchemka kwa muda mrefu, imechemka kwa sana. So ndio ipate kuchemka ziive, tumeongezea maji tena kidogo. Tumeongeza maji sababu kumbuke tulisema mlo wa leo tutakula na wali, na wali inataka upate ka supu supu kidogo, la sivyo kama ni mtu ambaye unapenda mchuzi mzito unaweza kosa kuongeza maji ule ukiwa mkavu namna hiyo.
Tunaweza kufunikia ichemke kidogo. So tutaweka ile dania, ile pilipili bofu kwanza iliyobaki tutaiweka ndani. Dania tutaiweka ya mwisho ya kugarnish. Tutaweka paprika, inasaidia kuweka harufu katika kile chakula chetu na pia inaweka rangi nzuri katika chakula. Tutazipatia muda kidogo zichemke, tuweze kumalizia na matusha na kamba wetu wawe wameiva. So nitaifunika kwa muda dakika 2 ichemke kidogo ndio zipate kulainika ile pilipili bofu yetu, then tumalize na nazi ya mwisho tuweze kuiepua. Tumeiweka kwa juu. Kabla tuikoroge, tutaiweka dania ndio tuikoroge kwa pamoja, then tuweze kuiepua. Tutaifunika kwa muda wa tuseme dakika moja tena, kama tumeongezea moto kishachemka, tuweze kuweka dania na tuiepue. Nafikiri dakika moja imeweza kupita, wacha tufungue tumalizie na dania ya kugarnish, then tuweze kuepua kamba yetu. So tutaweka dania yetu ya kugarnish kwa juu, tukoroge kidogo. Kamba wetu uko tayari kama jinsi tunavyoona. So tutawafunika na tuwapue, tuanze kutayarisha wali wetu. Naam, kama tulivyoona kamba wetu wako tayari, so acha tuanze kutayarisha wali wetu, ambapo tutatayarisha tu wali wa kawaida wa kuchemsha. Hatutapatiana kipimo cha maji sababu kulingana na michele aina tofauti tofauti iliyoko siku hizi, kila mchele una kiwango kile cha maji unaotaka. Kuna michele ambayo inataka kuchemshwa usifunikwe, uache wazi mpaka unapokausha maji ndio ufunike. Kuna michele ambayo pia bado inataka ukichemsha uweze kufunika ndio uweze kuiva. Na reason yenye tunafanya hivyo, ukiangalia michele kwa aina tofauti tofauti. Nitakupigia mfano kwamba ukiangalia kwa upande ya, si vizuri kutaja brand ya michele, lakini kuna michele ambao ukiweka katika maji, ukianza kuosha ule mchele utapata unavunjika vunjika. Wakati mchele unapovunjika vunjika namna ile, ni kumaanisha ukiuchemsha kwa muda mrefu utaweza kuiva zaidi na ushikane. That's why huwa tunasema kwa ule mchele tuna prefer kila mtu ajaribu kuangalia mchele vile ulivyo, aweze kupimia maji kulingana na ile kipimo chake. Na tumeweza kumwaga yale maji yetu tulioshia mchele. So tutaweka mchele wetu ndani. Tuangalie level ya maji yangu, naona iko sawa, tunaweza kuongezea kidogo. Then tuweke chumvi, tuweke mafuta, tunaweza malizia na kuongezea mafuta dakika za mwisho mwisho, sasa ile wali umeenda kukauka ule mchele wetu. So add salt to taste. Tulisema kwamba kumbuka chumvi pia kila mtu anaweka kipimo kulingana na vile anapenda chumvi yake. Tutaweka mafuta kabisa, lakini mwisho mwisho tunaweza ongezea mafuta kwa juu wakati ule mchele wetu umeweza kuanza kukauka. Kama tulivyosema ni stage ya mwisho, stage favorite ya wengi, stage ya kula, manake wengi ni wavivu wa kupika ama hawapendi ile stage ya kupika. So wali wetu uko tayari. Kisha tuweze kupakua wali, alafu tuweze kupakua na kamba wetu. Tuweze kupakua kamba wetu. Tumaliza garnishing na naona we are ready to indulge. Kwa matayarisho na kila kitu tunaona tuko tayari. Wali wetu na kamba wetu wa nazi. Naam, kama tunavyoona tumesha plate, chakula chetu kiko tayari. Pia bado kama ni tunaweza ongezea kama mboga on the side ili uweze Na chakula chetu. Kwa hakika tumefika mwisho wa kipindi chetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.